Hello guys, naitwa Karima Story. Baada ya mihangaiko yangu ya kila siku, napenda kumsikiliza mtu mmoja tu kupitia application yake, Hilali Ruhundwa. Ana simulizi nzuri za mapenzi, maisha, uchawi. Pia hata wewe pia unaweza kusikiliza. Usikubali kupitwa na uhondo huu. Hata wewe pia unaweza kusikiliza simulizi zake kupitia application yake ya Simulizi na Hadithi. Pakua application hii sasa hivi kupitia Play Store, wenye Android kupitia Play Store, na wewe unaweza application hii hivi sasa na ukasikiliza hadithi zake. Ni nzuri sana, zinaelimisha, zinaburudisha na pia utaenjoy.
Umesikiliza nyingi, lakini hii inasisimua zaidi. Wakati mwingine ni kama inatisha hivi, lakini ndio ukweli halisi wa maisha yetu. Usikose kusikiliza kipindi cha Simulizi kinacholetwa kwako na Hilal Alexander Ruhundwa.
Moja katika mwendelezo wa ripoti ya leo, nakumbuka tupo na kisa kikubwa sana cha ndugu yetu anaitwa Deborah, na Deborah ana mengi sana aliweza kutueleza. Kwa mfano, Deborah siku ya jana alitueleza mengi. Alitueleza jinsi ambavyo aliona hana sababu ya kuweza kunyamaza kimya na kuamua kumshirikisha dada yake mkubwa ya kwamba mimi nimepata mwenza wa maisha, nimekutana na mwanaume ambaye ananieleza ananipenda, na mimi nimepata nafasi ya kuweza kumchunguza katika mawili matatu, nimegundua kwamba ni mwanaume sahihi na ananipenda kweli, na ahadi yake kwangu ya kwamba atakapomaliza tu chuo aweze kunioa na tuweze kuishi kama mke na mume. Haya ni maneno ambayo Deborah aliweza kutueleza, na akasema zaidi pia dada yake ambaye ni Deusdedita hakuweza kufurahia kuona kwamba amemshirikisha dada mkubwa kuhusiana na jambo hili. Yeye kama Deborah hakuelewa kwa nini dada hajafurahia hili, lakini anasema hivi ndivyo ilivyokuwa. Anasema nami nikamwambia dada ambaye ni Deusdedita, kwani kuna ubaya wowote? Mbona mimi sioni kama kuna shida yoyote? Lakini dada aliniambia, yani wewe kichwa chako ni kizito sana, sijui lini utapata kuamka. Yani umri mdogo kama sasa hivi ulivyo unaanza kuwaza mambo ya ndoa. Ina maana tayari wanaume wameshateka akili yako. Mimi nakwambia mdogo wangu, na wala sikushauri katika swala la kutaka kuolewa. Hilo sikushauri kabisa. Akiendelea kuniambia haoni sababu ya mimi kuolewa katika umri mdogo. Kama namaliza chuo ningoje nipate kazi, angalau hata wazazi wangu waweze kuonja angalau hata mshahara wangu, na sio kukimbilia kuolewa. Akiniambia wengi wanaokimbilia kuolewa, angalia wako ndani ya ndoa anatamani kutoka. We kiherehere tu mapema eti nipata mwanaume sijui na nini. Mimi sidhani kama jambo ni sahihi hilo. Ni dadangu anazungumza, Deusdedita, dadangu namwamini sana na tupo naye karibu sana pia, na msikiliza sana pia katika vitu anavyovizungumza nami. Lakini mimi katika hili naona sidhani kama kuna ubaya kama mimi nimekutana na mtu sahihi na yuko tayari kuweza kuja nyumbani na kufanya taratibu zote za kuweza kunichumbia na mwisho wa siku tukafunga ndoa. Nilipomweleza dada kuhusiana na habari hii ambaye ni dada mkubwa, dada mkubwa hakuona sababu ya kunyamaza, aliweza kumweleza mama. Na hata mama aliniita na kunihoji, hebu nieleze kuhusiana na hili. Deborah anasema nami sikutaka kunyamaza, niliweza kumweleza mama ukweli halisi wa mambo jinsi ulivyo, na nikamweleza huyu mtu ni nani, na nikamweleza mazingira tuliyokutana naye, na nikamweleza jinsi ambavyo familia yake pia imenipokea, imekuwa kama ni marafiki kwangu, na vingi ambavyo niliweza kueleza. Lakini unajua, anapokuja likizo mara kwa mara nimekuwa nikimtaja Ana mara kwa mara, jinsi ambavyo amekuwa ni rafiki mwema, jinsi ambavyo tunashirikishana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika hili pia halikuwa geni sana kumhusu Ana kwamba ni kaka yake ndiye ambaye anataka kunioa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Sikuwaza kama mapokeo ya mama yanaweza yakawa hivi kama ambavyo mama alipokea. Mama alipokea kwa furaha sana. Akasema mwanamke yeyote, mama yeyote anapokuwa na watoto wa kike, pale ambapo mtoto wa kike anataka kuleta heshima nyumbani ni furaha sana. Mama alipiga vigeregere kuashiria kwamba hiki kitu kimemfurahisha sana. Na akasema, mwanangu, unajihisi wewe ni mdogo? Hapana, kama mimi mama yako nikabariki hili, ina maana sioni ubaya.
Kama mwanaume kweli anakupenda, atataka kuja kuona wazazi wako. Kwa hiyo mimi niseme mwanangu, huna sababu ya kuendelea kuzuia. Basi utakapomaliza masomo yako kama mlivyokubaliana, ni vyema basi ukamleta nasi tukampokea. Lakini madam tu umepata muda wa kuweza kumchunguza na umejiridhisha pia we mwenyewe ya kwamba mtu huyu ni sahihi. Deborah anasema na hivi ndivyo ilivyokuwa hata nilipoweza kurudi chuo. Naweza nikasema ukaribu kati ya mimi na Fred ulizidi kuwa mkubwa sana. Deborah anasema Mungu ni mwema kwa sababu niliweza kubahatika kuweza kumaliza chuo, yani mpaka hatua za mwisho kabisa, na mimi nikawa ni mwanafunzi ambaye nimehitimu chuo na kukamilisha kila kitu. Ile ahadi ambayo mpenzi wangu Fred alinipa, aliniambia ni wakati wa kuweza kuitekeleza. Na basi mimi nilipoweza kurejea nyumbani na kupumzika nyumbani, familia yake, wale watu ambao ni washenga, waliweza kuagizwa kwa familia yetu na waliweza kuja, na familia yangu iliweza kuwapokea. Na nani anaposwa? Ni mimi ndiye ambaye naposwa. Mimi Deborah ndiye ambaye naposwa. Wazazi wangu walilifurahia hilo, waliona ni jambo jema tu na ni jambo la baraka tu. Waliweza kuchukua barua kama taratibu zetu jinsi zilivyo. Basi na mimi nikafurahi kuona kwamba yule mwanaume ambaye toka nikiwa niko chuo akiniahidi kwamba atanioa, na ni mwanaume ambaye nami nilikuwa nimempenda sana, na nikitazama ni watu ambao tulikuwa tunapendana sana. Basi nikaona ni jambo jema na ni zuri zaidi. Hatua ziliweza kuanza kupigwa. Deborah anasema mpenzi wangu ambaye ni Fredi aliniambia, mimi natamani tufanye shughuli kubwa, yani tufunge ndoa kubwa sana, tena ya kifahari sana. Natamani ndoa hii marafiki zangu wajumuike nami kutoka sehemu mbalimbali, ndugu zangu pia kutoka sehemu mbalimbali, kila mmoja aweze kushiriki katika ndoa hii. Basi tulikuwa tukiyajadili hayo, mimi nikiwa nafurahia kila hatua tunapozungumza. Lakini ilifika mpaka hatua alipoweza kuja kuleta mahali baada ya ile barua ya mwanzo kuweza kuleta mahali, na mahali siku ilipoweza kuletwa ni siku ambayo na mimi Deborah niliweza kuvishwa pete na mpenzi wangu ambaye ni Fredi. Wazazi wangu walifurahi kwa sababu walisema umeleta heshima nyumbani. Ilikuwa ni furaha sana. Dadangu pia alifurahia sana ambaye ni mkubwa, na hata dadangu anayenifuata ambaye ni Deusdedita alifurahi sana. Kila mmoja nilimuona mwenye tabasamu. Watu walikuwa wakisema hakika Deborah ni msichana mwenye bahati. Ni wasichana wachache wanabahatika kama alivyobahatika yeye. Umefaulu vizuri masomo yako, umeenda chuo, chuo umesoma zako miaka yako yote, unamaliza, una mtu sahihi, anakuja kujitambulisha kwenu, sio tapeli. Yani huyu ni msichana mwenye bahati. Yote yaliyokuwa yakiendelea kwangu hakika nilikuwa nikiyafurahia sana. Deborah anasema katika yote haya ambayo yalikuwa yakiendelea, mimi nilizidi kumshukuru Mungu katika kila hatua. Ni mwanamke ambaye ana pete mkononi na taratibu nyingine pia zinaendelea kwa upande wetu sisi na hata kwa upande wao wao, kwa ajili ya moja kwa moja kuweza kukamilisha swala la ndoa liwe katika ukamilifu wake. Familia yetu ni familia ya kawaida, lakini Fredi alikuwa anasema hata kama mna nafasi ya kuweza kuandaa nyinyi kwa upande wenu, naomba chochote kitakachokuwa kinahitajika unishirikishe. Japo mama alikuwa anasema hapana, huu ni wajibu wetu sisi na tutafanya sisi katika kila hatua ambayo inahitajika. Kwa hiyo kwa sisi tuliweza kujiandaa na kwa wao pia waliweza kujiandaa kama taratibu zetu zilivyo kwa mila zetu za Kitanzania. Pete aliweza kunivisha mpenzi wangu ilikuwa ni pete ya thamani kubwa. Yeye alisema ni pete ambaye amenunua kwa gharama kubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ananipenda sana. Anatamani afanye hata zaidi ya hiki alichofanya. Na ilikuwa imenipendeza sana kwenye kidole changu. Nakumbuka siku moja dada Deusdedita tukiwa tunaendelea na taratibu za ndoa, aliniambia pete hii ilipokukaa hapo mkononi mbona kama haijakukaa vizuri. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema kama haikutoshi. Nikamwambia mbona mimi naona tu size, kwa sababu wala haidondoki, hata kama nikishika maji haidondoki, naona tu imekaa tu vizuri. Na yeye anajua sana vidole vyangu, kachagua size kabisa kinachonifaa. Akasema mimi naviona wala hii kidole kimekupwaya, hebu lete nijaribu mimi.
Basi nikijua ni story dada yangu tunazungumza pamoja naye, nikampa ile pete akaijaribu na ikamtosha vizuri. Yeye ikambanabana zaidi. Akasema, unaona pete hii ilinistahili mimi kukaa kwenye kidole changu, kwa sababu si unaona ilivyo ni tight, na hivi ndivyo ambavyo pete inatakiwa kuwa. Pete wewe unavaa kwenye kidole inakulegea, ni ishara kwamba haijakaa size, ina maana mtu wako amekosea kupata size inayokustahili. Hii inanifaa mimi kabisa. Basi mimi nilicheka kwa furaha kwa sababu nilijua ni matani ya dada, dada anatania na story tu za hapa na pale tunapiga. Lakini taratibu nyingine ziliweza kuendelea, na mwisho wa siku mimi binafsi niliweza kufanyiwa shughuli sawa sawa na taratibu zetu za huku nyumbani. Niliweza kufanyiwa shughuli kama ya kuagwa, ya kutakia heri katika safari yangu nayo kwenda. Zawadi ziliweza kuandaliwa na hata nikaweza kubahatika kuweza kufanya send off ambayo wazazi wangu walikuwa wameniandalia, na hatimaye mimi nilikuja kufunga ndoa mi pamoja na mwenza wangu anaitwa Fredi. Fredi tulifunga naye ndoa, ndoa kubwa sana ya kifahari, ndoa ambayo iliwakusanya watu wengi sana kwa pamoja, na kila mmoja aliyebahatika kufika alistaajabu kwa jinsi ambavyo shughuli ilikuwa nzuri. Deborah anasema gauni ambalo nilivaa ni gauni ambalo mpenzi wangu ndo aliweza kulichagua yeye mwenyewe. Alisema mimi nataka mke wangu siku hiyo avae gauni ambalo mimi nataka yeye avae. Gauni zuri sana la kifahari. Nilipendeza sana. Mama muda wote alikuwa akitabasamu. Ndugu zangu ambao walikuja kuambatana pamoja nami walikuwa wakifurahia kuona mimi niko ndani ya shela na wanafuraha ndugu zangu, nami nikiwa na tabasamu. Niseme nini jinsi ilivyokuwa nzuri. MC alikuwa mzuri, alipendezesha sana shughuli yetu. Vitu vingi vya kufurahisha vilikuwepo, lakini wazazi wa Fredi walimzawadia pia Fredi vitu vingi. Na mimi siku hiyo niliweza kuzawadiwa gari. Kwenye shughuli hii niliweza kuzawadiwa gari. Gari hii ambalo niliweza kuzawadiwa, sikuamini kwa macho yangu kama kuna siku nami naweza nikazawadiwa gari tena nzuri kama hii. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Lakini pia nyumba kama zawadi tuliweza kupewa kwa siku hiyo, na tukaambiwa hiyo ni nyumba ndio tutaenda kuishi, ina kila kitu ndani. Kama nilivyosema, mimi niliolewa na mwanaume ambaye kwao walikuwa na maisha mazuri, kwao mambo safi. Hata yeye mwanaume pia ni msomi, lakini pia ni mtu ambaye yuko vizuri kiuchumi. Ukijumuisha na maisha ambayo tulikuwa tunaishi sisi, kwa kweli nimebahatika kuolewa na mwanaume anayenipenda sana. Mimi hicho ndicho nilikuwa nakiangalia, lakini ni mwenye maisha mazuri. Japo mimi sikuwa naangalia sana kwamba mwenye maisha mazuri, kwa sababu nilikuwa naamini kama mnapendana, hata kama hamna, mna uwezo wa kuweza kuvitafuta hivyo ambavyo mnakuwa mnavihitaji katika mahusiano yenu. Basi baada haya yote kufanyika, mimi pamoja na kipenzi mume wangu tulikuwa tumeandaliwa hoteli nzuri ya kwenda honeymoon kwa ajili ya kwenda kupumzika kama zilivyo taratibu za shughuli nyingi za harusi zinapofanyika. Hoteli kubwa ya kifahari tuliweza kufika na kuanza honeymoon yetu. Mimi ni msichana ambaye toka nimekuwa msichana mpaka sasa hivi sijawahi kuwa na mahusiano. Na huwezi amini, hii ilikuwa ni furaha sana kwa mwenzangu akisema ulivyokuwa unaniambia, hata Ana alivyokuwa akiniambia, nilikuwa nasema kwa karne hii nawezaje kukutana na msichana ambaye amejitunza mwenye umri kama wako. Alifurahi sana na alisema wazazi wako wanastahili zawadi kubwa, nami nikuahidi zawadi yangu kubwa ni kukupenda wewe siku zote katika maisha yangu, na nikuahidi nitakupa furaha unayostahili. Nilimshukuru sana kwanza kwa kuweza kuchukua hatua ya kukamilisha taratibu zote mpaka tumefika hapa. Leo mimi ni mke wa mtu. Leo mimi nina mume na nina furaha pia. Sio kwamba nimeolewa na mwanaume eti na mashaka naye. Sina mashaka hata kidogo, nimeolewa na mwanaume ninayempenda sana. Haya ni maneno anayazungumza ndugu yetu anaitwa Deborah.
Ripoti ya leo ubaoni.
Na kumbuka msikilizaji, hiki ni kisa kipya kabisa na leo ni siku ya tatu toka tumeanza kisa hiki cha kusisimua kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Deborah. Maisha halisi ambayo Deborah amepitia na anayaleta kwetu, nasi tunapata kuyawakilisha kwako. Lengo kubwa uweze kujifunza, yes, uweze kubadilika na vitu vingine vingi ambavyo naamini mpaka tunapomaliza kisa hiki cha ndugu yetu Deborah tutakuwa tumejifunza kwa mapana sana kwenye familia, kwa mtu mmoja mmoja. Hakika tutajifunza mengi. Deborah anasema ni furaha isiyokuwa ya kawaida. Mimi sasa naenda kuishi na mume wangu, tunakwenda kupika na kupakua pamoja na tunaenda kuishi maisha ya furaha. Hicho ndicho nilichokuwa nakiamini. Ukweli tulianza kuishi maisha ya furaha pamoja na mwenza wangu, mume wangu ambaye anaitwa Fredi. Wazazi wangu mara zote walikuwa wakiniambia pongezi nyingi kwako na tunakutakia maisha mema mazuri kabisa ya ndoa yako, tuko pamoja. Basi tulipata kufurahia katika mengi baada ya kutoka honeymoon na kuanza maisha sasa ya ndoa yetu. Siku zilizidi kusogea na hakika tulizidi kupendana na mwenza wangu. Mambo yangu ya masomo pia Mungu aliweza kunijalia nikafanya vizuri pia. Kwa hiyo nikawa nipo katika process pia za kusema angalau nitafute kazi, lakini mwenzangu akawa anasema mimi sikuzuii kutafuta kazi, lakini hata unaweza ukafanya pia kazi ambazo mimi nafanya. Ina maana vile vitu ambavyo yeye anavifanya anavisimamia, basi mimi pamoja na yeye tukashikamana tukafanya pamoja. Lakini mimi niliamini katika pia kusimama kama mimi katika kile ambacho naweza nikakifanya kama kazi. Na yeye pia aliweza kujua hilo kwamba mimi natamani sana kuweza kufanya kitu ambacho nakipenda, pengine tofauti na hivi ambavyo anavifanya yeye. Nakumbuka mume wangu aliniambia, unadhani hata ukisema unataka kwenda kufanya kazi kwenye ofisi yoyote mimi nitachukia au sitakusaidia kuweza kupata? Hapana, mimi nitafurahia kila kitu ambacho kitaufurahisha moyo wako katika usahihi. Tulizidi kuishi maisha yenye amani sana, tena yaliyojawa na furaha sana. Kipindi ambacho mimi naendelea kutafuta kazi, kipindi ambacho mume wangu pia anaendelea kunifuatilia kazi. Nakumbuka siku moja aliweza kunipigia simu dada Deusdelita na akaniambia anataka kuja Dar es Salaam. Na mimi nikamwambia sawa dada, sisi tupo karibu sana. Akaniambia kuna vitu vyangu nataka nije nifanye, kwa hiyo ninaomba nije nifikie hapo kwako. Tena najua sasa hivi ndoa bado mbichi mbichi, angalau hata nikupe kampani za hapa na pale na kukusaidia saidia vikazi. Basi mimi nikamwambia dada hakuna shida. Nikafurahi sana na nikaweza kumwambia mwenzangu Fredi kwamba dada anakuja, na Fredi ni mwanaume mwenye upendo sana. Alisema nitafurahi sana kumweza kumuona shemeji yangu. Basi tulikuwa tukimngoja dada aweze kuja.
Ripoti ya leo ubaoni.
Deborah anasema kweli siku ikafika, dada aliniambia ndo anapanda gari, nami nikamwambia nitakusubiri, na aliweza kufika kituo cha basi, na mimi pamoja na mume wangu ndo tulikwenda kumpokea, na tulikuwa na furaha sana tulipomuona. Tukamkaribisha nyumbani kwa furaha zote. Dada alifurahi kuweza kutuona tukiwa tunaendelea vizuri, na hata tulipokuwa mimi pamoja na yeye aliniambia naona una furaha sasa. Nikamwambia kabisa. Nikamwambia dada, mimi nimeolewa na mwanaume mwema sana, ana upendo sana. Na hata dada akasema hata mimi naona ni mwanaume kwa kweli, namuona ametulia sana. Hongera mdogo wangu, umebahatika kupata mwenza, naona huyu ni mwenza wa ukweli kwako. Nilikuwa na furaha sana muda wote, mimi ni mwanamke anayetabasamu, na yeye alikuwa anaona dadangu jinsi ambavyo na furaha. Basi tunapokuwa hapa nyumbani, mume wangu hupenda sana kuzungumza nami, hapendi kuona napata shida, anapenda kuzungumza nami wakati wote. Na hiki dada pia alikiona akasema, huyu ni mwanaume wa ajabu wa tofauti sana, muda wote hataki hata kukuachia, anataka tumpige story. Nikamwambia hakika, yani huwezi amini, kuna muda mume wangu anaenda kazini, lakini anaweza akakaa kazini akaona hata hakuna kazi zinaendelea, hakuna kitu kinaendelea. Huwezi amini, atapambana mpaka arudi hata anione tu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuweza kumpata mume mwenye upendo wa dhati kiasi hiki. Nilikuwa nikimueleza dadangu, nikiamini ni dadangu, nayo furahi mimi, naye basi anafurahi. Na ni kweli dada aliweza kucheka kwa furaha kuona kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Dada alikuwa amekuja, lakini dada alisema, mimi unajua maisha ya pale nyumbani nimechoka, vile mama na baba ambavyo kila siku akiamka wao wananisema mimi tu, kila siku wao ni kunisema mimi, nimechoka sana hayo maisha. Basi mimi nikamwambia pole, inabidi umzoee babako na mamako pia, uwazoee.
Akasema najitahidi kumzoea yule mzee, lakini naona nashindwa kabisa. Natamani hata ningeweza kupata mtaji kidogo uweze kuniboost hata nikafanye vibiashara. Unajua niepukane na maisha ya kukaa nyumbani kila siku. Mimi basi nikichelewa nasemwa mimi sipendi, nimeshachoka. Nilizungumza na dada kwa marefu sana, lakini ikaonekana dada anahitaji angalau hata apate sapoti ya mtaji. Kwa kweli mimi kama mdogo wake, ni kweli kwamba nimesoma mpaka chuo, lakini bado sijafanikiwa kuweza kupata kazi. Nililiona hilo pia, na yeye alinieleza. Mimi sikuweza kumwahidi chochote, lakini pale nilipopata nafasi ya kuweza kuzungumza na mume wangu, nilimwambia dada anatamani apate chochote afanye, maana kule nyumbani yuko tu idle idle, hajapata kitu cha kufanya. Na mume wangu akasema kwani anapenda kufanya nini? Nami nikamueleza dada anapenda sana mambo ya urembo urembo, vipodozi vipodozi hivi anapenda sana. Akasema basi muulize anaweza kahitaji mtaji kiasi gani, ikiwezekana tumsupport kama ni mtu ambaye ana nia kufanya kitu. Mimi naona sio jambo baya tukamsupport. Oh, nilifurahi sana. Nikamwambia Fred asante. Akasema hata usijali. Unajua ndugu yako wewe ni ndugu yangu mimi. Navyokupenda wewe lazima niwapende pia ambao ni ndugu zako. Kwa hiyo ni wajibu wangu kufanya hivyo. Nikamwambia asante. Nikamfurahia na nikamshukuru sana. Kweli palipopambazuka siku nyingine nilipata nafasi ya kuzungumza na dada. Na nikamwambia dada, unapenda kufanya nini? Dada akaniambia biashara za urembo, kwa sababu pia ni kitu ambacho ananiambia mara kwa mara. Basi nikamwambia shemeji yako nilimueleza kuhusu swala hili. Hivi ninavyozungumza amesema nikuulize kiasi gani cha fedha utahitaji kwa ajili ya mtaji, na yeye yuko tayari kuweza kukusupport. Oh, dada akafurahi sana. Akasema ni kweli. Nikamwambia ni kweli, na sema tu mapema kabla mtu hajagaili ni kiasi gani kinahitajika. Basi dada aliweza kunieleza kiasi kinachohitajika, kiasi kingi kidogo, lakini nikaamini kwa mume wangu hiki si kingi. Nilienda kumshirikisha mume wangu kiasi ambacho dada anakihitaji kwa ajili ya mtaji. Akasema kumbe ni fedha ndogo kama hiyo, basi mimi kesho tutampa kiasi hicho cha fedha aende na akafanya biashara hiyo ambayo anataka. Nilimshukuru kwa mara nyingine mume wangu na kumwambia asante kwa kujali, asante kwa kusikiliza, asante sana. Deborah anasema hivi ndivyo ilivyokuwa, na mimi nilimpasha tena dada habari hizi, na kweli mume wangu aliweza kufanikiwa na kunikabidhi kiasi cha fedha hichi ambacho dada alikihitaji, na mimi nikamkabidhi dada na nikimwambia dada, fedha hizi ni nyingi lakini ni ndogo. Zitakuwa nyingi kama utaenda kuzifanyia malengo ambayo ulikuwa unahitaji, lakini zitakuwa ndogo kama utaanza kuchomoa kila siku kila siku, mwisho wa siku utajikuta hujafanya chochote. Aliniambia, mdogo wangu, siwezi kufanya hayo makosa. Leo hii mimi mtu ananisaidia hivi, mdogo wangu unanisaidia kunipa mtaji, alafu mimi tena nikafanya ujinga, siwezi kufanya kitu kama hicho. Zaidi zaidi kuna vitu taenda kuchukua Kariakoo nitaenda navyo kule nyumbani kwa ajili ya kuweza sasa kujikita katika biashara. Nilimwambia dada fanya hivyo, na mimi naona hilo ni jambo zuri zaidi. Tulizungumza mimi pamoja na dada Deusdedith ni ndugu, baba moja mama moja. Kwa hiyo kusaidiana ni kitu chema sana. Mimi napoweza kumpa fedha ambayo nimetoa kwa mume wangu dadangu, sioni kama napoteza fedha kwa sababu huyo ni dadangu. Na kitu kingine pia, hata kama mimi bado nipo idle idle na nini, lakini siwezi nikaona eti ni vibaya kumpa dadangu mtaji akafanya biashara, kwa sababu najua mazingira pia ya nyumbani, najua hiki kitambusti kwa namna moja ama nyingine. Kweli dada aliweza pia naye kumshukuru shemeji yake akimwambia asante shemeji, kitu ambacho mmenifanyia ni kikubwa sana. Akisema sijui nilipe nini kwa upendo ambao mmenionyesha. Lakini mume wangu akasema mshukuru pia mdogo wako kwa sababu ana moyo mzuri sana, amenieleza kwa hekima sana, nami imekuwa ni rahisi kuweza kumuelewa. Basi dada pia akanishukuru na kumshukuru mume wangu, nasi tukamwambia usijali, tuko pamoja. Dada alikwenda Kariakoo na kwenda kuchukua baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavihitaji. Nakumbuka siku ya pili alitaka kurudi tena, na mimi nikamsindikiza tena na kuchukua baadhi ya vitu, na dada aliweza kufanya safari yake na kuweza kurudi nyumbani. Mimi pamoja na mume wangu maisha yakaendelea kama kawaida, na siku zikazidi kusogea mbele tukiwa tunafurahia sana ndoa yetu mimi pamoja na mwenzangu. Mungu aliweza kunijalia, mimi niliweza kupata kazi kwenye kampuni moja ambayo nilikuwa nalipwa vizuri kulingana pia na kiwango changu cha elimu, na mume wangu pia aliona ni kazi nzuri kwa sababu ni kazi ambayo pia nilikuwa naipenda kufanya. Kwa hiyo na yeye pia alifurahia. Mume wangu alikuwa akinichukua nyumbani na kunipeleka ofisini na kuniacha nami kuendelea na kazi. Inapofika jioni anakuja kunichukua na kuweza kurudi pamoja nyumbani. Kwa kweli maisha haya ni ya furaha sana. Watu hata nilipozoeleka pale kazini, huyu lazima aletwe na mume wake, lazima aje achukuliwe na mume wake. Wanapendana sana. Watu walitamani kuishi maisha ambayo tunaishi sisi wale walio kwenye mahusiano. Hata wengine wakusita kuniuliza, niambie siri ya kuweza kufanya ndoa yenu iwe imara kiasi hiki. Basi mimi nilikuwa nikitabasamu nasema, nikisema kwamba ninajua zaidi kuliko wanawake wengine, hapana, ila ni Mungu tu. Mungu amenijalia, ameweza kunipa mume mzuri, na mimi pia nimekuwa mke mzuri pia kwa mume wangu. Nafikiri ni hicho tu, sio kwamba eti mimi au yeye ana ujuzi sana. Ni Mungu tu ameweza kutujalia hizi baraka. Nilikuwa nikiwaeleza wale watu ambao walikuwa wakiniuliza.
Ripoti ya leo ubaoni.
Wifi yangu ambaye ni Ana yuko pamoja nami siku zote, naye akiniambia, unaona sasa wewe ni mwanamke mwenye furaha, hii ndo ndoa inaitwa. Tazama mimi, hata mimi nilikuwa natamani siku moja nikutane na mwanaume anayenipenda. Kina bahati mbaya nakutana na wanaume tu ambao wanasumbua akili yangu. Na ni kweli, tangu nimeweza kumfahamu Ana, ninajua na mahusiano na wanaume tofauti tofauti. Na sio kwamba yeye ni mwanamke mbaya, ila tu wanaume anaowapata wengi wanakuwa, wengine wamekuja kwa matamanio, wengine wamejua kwamba ni mwanamke ambaye anatoka katika familia yenye maisha mazuri zaidi, kwa hiyo wapo kwa ajili ya kupata vitu. Kwa amekuwa ni mtu wa kuumizwa umizwa tu, na anasema mimi sijui ya maisha mpaka lini. Na hapo tulikuwa tunazungumza, alikuwa yuko na mwanaume anasema hebu ngoja nimtazamie tazamie huyu nione itakuwaje, lakini hata yeye pia simuelewi elewi. Kwa hiyo alikuwa akinipongeza kuona naendelea vizuri, akiniambia hongera na endelea kufurahia ndoa. Mara zote alikuwa akiniambia hivyo na akisema, rafiki yangu wewe ukifurahi hata mimi nafurahi, mengine yote tu tuyaache. Basi story nyingi tulikuwa tukipiga, ni rafiki yangu lakini pia ni wifi yangu. Mara zote nilikuwa namwambia leo nimeweza kuwa na mume bora, lakini hata wewe pia umekuwa na mchango mkubwa sana. Kwanza wa kuniambia vitu vyema kama ushauri kwangu kama rafiki, lakini kama wifi yako pia. Kwa hiyo siwezi kuacha kukushukuru. Tulipendana sana na wifi yangu. Anapokwenda hata kununua kitu akajua kama hiki ni kitu anakipenda Deborah, huwezi amini, lazima ataniletea. Maana wifi yangu nilipita sehemu fulani, iwe ni chakula, iwe ni nguo, iwe ni nywele, atafanya hivyo. Na hata kakake pia anajua mimi pamoja na dadake tunapendana sana, kwa sababu alitukuta tukiwa ni marafiki. Siku zinazidi kusonga mbele. Nakumbuka mwaka ukapita wa kwanza, mwaka wa pili ukapita, tukiwa tunaendelea, mwaka wa tatu ukapita. Deborah anasema mimi kwa kipindi chote hicho katika mahusiano, katika ndoa yangu hii na mume wangu Fredi, hatukuweza kupata mtoto.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nakumbuka siku moja nikiwa niko nyumbani, dadangu ambaye ni Deus Editor aliweza kunipigia simu na akaniambia, niambie mdogo wangu, unajua nakuja, wakati mwingine tunakuwa busy hatupati nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini kuna jambo mimi naona nikueleze tuweze kuzungumza. Nikamwambia, dada, jambo gani? Akaniambia, unajua wewe ni mdogo wangu Deborah, na kama kuna kitu unaona kiko sawa ni bora nikakwambia mapema kuliko kukuacha. Nikamwambia, dada, kitu gani? Akasema, unawezaje kukaa kwenye ndoa miaka yote mitatu na ukarelax na hujampa mwanaume huyo mtoto? Na mimi ninakusikitikia kwa sababu unaona hicho ni chanzo cha ndoa yako kwenda kuvurugika. Mwanaume mwenye mali kama hizo anaishi nayo kwenye nyumba nzuri, hata kama unafanya kazi, lakini upendo anaokupenda usipo fight wewe mwenyewe binafsi ukampa huyo mwanaume mtoto, mimi nakwambia hiyo ndoa itabaki historia kwako. Nikamwambia, sasa dada, unavyoniambia hivyo mimi nifanyaje? Mbona mimi sioni kama kuna tatizo lolote jinsi ambavyo tunaishi mimi na mume wangu.
Na hata mama niliweza kuzungumza naye, si unajua mama alivyosema. Alisema mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee tu kumwomba Mungu atatujalia mtoto. Dada akaniambia, wewe unamsikiliza mama? Shauri yako. Hakuna mtu anaweza kukushauri kama haya mimi nayokushauri. Mimi nakushauri kwa sababu nimekuja na kuja hapo mara nyingi, naona jinsi huyo mwanaume anavyokupenda. Uwezi ukauwini zaidi moyo wa huyo mwanaume kama hutamzalia mtoto. Hawezi kukubali. Na hata ndugu zake wanakuvumilia tu kwa sasa hivi wewe. Lakini mwisho wa siku nakwambia utashangaa atakavyokugeuka. Fight. Acha kukaa eti Mungu atajalia, Mungu atajalia, Mungu atajalia. Lazima ujisaidie pia na wewe. Nikamwambia dada, sasa mimi nitafanyaje? Kwa sababu ni kweli hata mimi hichi kitu kinaniumiza sana. Akaniambia, unaona mdogo wangu, mimi nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie tumbo lako lipate mtoto. Nikamwambia dada, kwa namna gani? Mbona daktari ananiambia lakini hospitali mimi sina matatizo? Dada akaniambia, unajua kama kuna mikono mibaya. Watu wengine ni watu wabaya, wanafunga matumbo. Ukienda hospitali unaambiwa una tatizo, lakini kumbe umefungwa. Sasa kama huna tatizo, kwa nini miaka yote hujashika ujauzito? Na watu wamenyamaza, hawajali lolote. Mimi nataka nikusaidie mdogo wangu. Basi kwa leo tunaishia hapa. Ni nini ambacho dada yake na Deborah atamueleza afanye ili na yeye aweze kupata mtoto, ili basi iwe ni sehemu ya kufurahisha moyo wa mume wake, ili kuifanya ndoa yake iendelee kusurvive? Ni maneno gani atamueleza? Basi ni wewe kuendelea kufuatilia kisa hiki kikubwa cha kusisimua kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Deborah. Hutakiwi kukosa kila siku ripoti ya leo. Ni nzuri sana, itakufunza mambo mengi ambayo itakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Mimi naitwa Veronica Frenki, asante kwa Ima Kapanga.